Yesu akasema, tazama kondoo moja akipotea, mchungaji huacha kondoo zote na kufuata hiyo moja iliyopotea. Daudi tena akasema katika kitabu cha Zaburi kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tena Yesu akasema mambo mawili matatu kwamba katika kitabu cha Yohana kwamba kondoo wangu wanasikia sauti yangu, wanaijua. Kuna kitu fulani nataka niongee na wewe kuhusu kondoo. Unajua siku hizi za corona watu wana wasiwasi mwingi. Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anaita kwamba sisi wa Kristo ni wana kondoo? Unakumbuka Daudi, kuna kipindi Daudi kondoo aliraruliwa na simba. Alafu Daudi akarukia simba akatoa kitoto cha kondoo katika kinywa cha simba na kondoo ikawa save. Yesu Baba Mungu aliye juu mbinguni anatulinganisha sisi wa Kristo kama kondoo. Kwa nini kondoo? Kama wewe unajua kwamba ni kondoo, ni lazima unyamaze kimya na mchungaji wako atakupigania. Nikusema hivi, kuna watu wengine wanajifanya wa masimba vita, akiona simba inakuja anataka kupigana nao simba, akiona tatizo lote anaweza kupigana yeye mwenyewe. Yesu anasema hivi, tazama, nyamazeni kimya, mimi ni mchungaji wa kondoo, na unyamaze kimya, na mimi mchungaji wa kondoo nitakupigania. Tatizo la binadamu wanataka kupigana wenyewe. Tatizo lako wewe Mkristo unataka kugombana wenyewe. Kwa nini unaoga? Unaoga nini? Kondoo huwa haipigani yenyewe. Kuna wengine wanajifanya mapaka, wanaanza kupigana wenyewe, wanajifanya mapusi, wanajifanya sijui panya. Ha? Wewe Mkristo ni kondoo. Kondoo ni lazima awe mpole, anyamaze kimya. Nachotaka kuongea ni hivi, ni kusema ukiona matatizo yote, acha kugombana matatizo. Wewe huna nguvu ya kugombana matatizo, huna nguvu ya kugombana corona, huna nguvu ya kugombana magonjwa yako wewe. Ndio maana Yesu akasema, tazama, nyamaza kimya. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Vita ni vya mchungaji wa kondoo. Kondoo ilivyoraruliwa na simba kipindi kile cha Daudi, tazama, kondoo haikupigana mwenyewe, bali mchungaji wa kondoo ndiye aliyepigania kondoo. Alafu akararua simba, kaua simba na kondoo ikawa safe. Kwa nini unapigana mwenyewe? Kwa nini unapigana mwenyewe siku hizi za mbaya, siku hizi za hatari za corona? Kwa nini unagombana mwenyewe? Kaa kimya. Kaa kimya, aliye ndani yako ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii. Holy Spirit. Ni kusema hivi, Mungu Baba ametulinganisha sisi na kondoo ili kwamba sisi tujue kwamba ni makondoo. Kondoo huwa ni mpole, huwa agombani, ana mchungaji wake. Kwa hiyo Yesu kama ni mchungaji wako, utasema kama Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu siku hizi za corona. Chini ya malisho majani, chini ya malisho majani mabichi unilaze. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitaogopa kitu siku hizi za corona. Naitwa Nabii wa Mungu Z Elia, natoka Congo DRC, nawasalimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Mungu awabariki. Amen. Thank you Lord.